Unajua kila kitu ukiwa na mipango nacho ndo unakifurahia, lakini kama kimetokea tu hivi eti kwa dharura, mtu huwezi kukifurahia hiko kitu. Kitu kije kipindi umetarajia kije, lakini sio kinatokea tu.
Kitu cha dharura kama nini? Kitu cha dharura kama nini?
Kitu chochote kile, yani hata wewe saizi hapo upate kitu hata kwenye mwili wako hapa kiote tu, hata kipele hapa cha dharura, wewe lazima ukasirike, lakini ukiwa unajichoma choma mwenyewe na kijiti hivi afu amevimba, utawaza sana, utasema ah, nilikuwa najichoma. Sababu yake ni kujichoma.
Yaani unajua mimi bado sijakuelewa. Na mifano yako sijaelewa. Dharura unaoizungumzia wewe, dharura gani?
Mtu unamwambia kabisa, bwana, haya maisha ya bado tunaendelea kujitafuta, si ndio?
Eh, ndio,
Kwa hiyo unapocheza ngoma angalia na jua.
ndio.
Ushaona?
Eh.
Usije uka hivi na hivi mambo yakawa sivyo ndivyo, baadaye tukaanza kulaumiana.
Nani huyo kacheza ngoma afu jua likamzuru?
Tunakuwa mtu mzima anakuwa kama ana akili bwana, afu unajua maisha yenyewe yamekuwa magumu hivi.
Nani alikuwa anacheza ngoma alafu jua likamzuru? Sasa sisi tunaelekezana jamani.
Tunakuwa unajua vitu vingine mimi sijajua wanawake wengine sio wanatumia kuwaza kwa kutumia akili gani.
Eh.
Alafu watu wanawasifia watu wana akili wanawake. Sasa sijajua hata wanawake wana akili gani.
Sasa wewe utaanza kutukana wanawake kipindi hicho una mama yako, una shangazi yako, una mama yako mdogo, una bibi yako.
Mimi sijamtukana mtu, kanikwaza.
Bado hapo hapo ukitukana hivyo unavyotukana ujue first lady namba moja kwenye nchi hii unamuelewa.
Ah, mimi sijazungumzia mambo yao, mimi nazungumzia mambo yangu ya mtaani.
Ah, wewe vipi wewe? Wewe unamjua Dorothy Gwajima wewe?
Mimi siwazungumzia hao.
Unamjua Umi Mwalimu wewe?
Siwazungumzia hao mimi. Mimi nazungumzia watu wangu wa mtaani.
Wewe vipi bwana?
Kwa sababu haiwezekani mwanamke mtu unamwambia kabisa bwana. Alafu unajua mwanamke sio, yaani wanawake wanapenda sana wewe waongopee. Ukimwambia ukweli anakuwa adui yako. Ukimwambia uongo anakufurahia. Sasa sijui mtu uweje.
Yaani wewe ulikuwa unataka kuzungumza kitu gani? Ndio hicho mimi nataka nielewe. Yaani unazungumza kitu gani?
Mtu tumeanza mahusiano, au sio?
Eh.
Mimi naambia sasa hizi mimi maisha yangu niliyokuwa naye
Mm. Ndio. Maseke.
maseke, sielewi kabisa.
Eh.
Kwa hiyo hapa inatakiwa uwe makini.
Ndio. Mm.
Ushaona?
Eh.
Uwe makini sio kwenye kila kitu, hata kwenye afya yako.
Mm.
Umeona bwana, kwa sababu mimi hata mwenyewe nikiwa naumwa sometimes najifanya siumwi, kumbe ilioma ikimbie kwa sababu sina uwezo wa kujitibia.
Mm.
Ushaona? Sasa unapopata matatizo makubwa katika kama hivi, haya mtu anakuja anashika mimba. Na nilishamwambia mimi siko tayari saa hizi masuala ya mtoto.
Alo, uko tayari kwenye nini?
Sasa mimi maisha yangu sasa ya kuwa na mtoto.
Lakini mlikuwa mnafanya mapenzi.
Sasa hiyo si kawaida.
Kwa hiyo unafanya mapenzi alafu hutaki mtu apate mimba.
Wewe nango cha kunisaidia mwanangu, mimi naomba unisaidie kitu kimoja.
Nimekuuliza swali, wewe unafanya mapenzi alafu hutaki mwanamke apate mimba?
Sasa si akili tu, kwani watu wengine si wana nani huo?
Akili wewe mbona umeshindwa kutumia akili? Wewe mbona umeshindwa kutumia akili?
Ah.
Kama wewe ulikuwa bado unajiona hauko tayari, ulikuwa unajiona kabisa wewe vipengele vyako havijakaa sawa, maisha yako maseke, ila kula nini mtiti, mbona wewe hujatumia akili? Ulishindwa kuvaa zana?
Mimi
Ulishindwa kutumia kondomu wewe?
mwanaume kwa mwanamke ni mtoto.
Acha uchizi wewe.
Sisi hapa hatujielewi.
Sasa huo utoto uliozungumzia ndio unatakiwa upambane na hali yako. Huo utoto unaoongelea.
Ah, sasa hapa mimi, sasa hapo tusifikie huko.
Ah, wewe huo utoto tu lazima tufikie huko kwa sababu ujinga umeanza wewe.
Tusifikie huko. Ni mimi. Ah. Haya, basi aishe.
Wewe ndo mwanaume.
Sawa.
Yaani wewe unakuja kusema kabisa mimi siko tayari kwa ajili ya kulea, alafu unaenda kavu.
Basi
Ulitaka nani aje kukushtua?
mimi sitaki kitu imetokea. Kisa mimi nilichokuwa nataka pale.
Sio mistake hiyo, sio mistake. Mistake ni mtu amebakwa. Mistake mtu ameingiliwa bila kujijua. Yaani nyie mko macho kabisa hivi, mnafanya matendo yenu ya kishenzi na wewe mwenyewe unajua kabisa ninachokifanya hapa madhara yake kitu gani, alafu unakuja kusema mistake. Kuna mistake ya hivi?
Sio mbaya. Sio mbaya.
Mwehu nini wewe?
Hapa wewe cha msingi hapa.
Hiyo mimba ni wewe umeitaka na ulikuwa una nia nayo, kwa sababu usingekuwa na nia nayo ungetumia mbinu mbadala.
Ah, we, sina nia nayo. Sina nia nayo. Hapa jana nimekufuata wewe.
Ungetumia mbinu mbadala.
Umesikia? Ngoja. Nimekufuata hapa wewe ili hapa wewe kwa sababu mimi najua.
Eh. Eh.
Wewe unajua na watu wengi wengi.
Eh.
Yaani hata siamini kama utakuwa katika watu wako unajua nao, haujui hata na daktari yoyote ambaye anaweza akaichomoa.
Eh. Hey. Kwa hiyo mimi mtoto watoa mimba kwamba mimi mimi ndo muuaji, mimi najuana na watu wanaouaua.
Yaani sio hivyo.
Kaka, mimi sio mtu wa design hiyo, ndo nakwambia ukweli, sio mtu, sishiriki dhambi za kipumbavu babu wewe.
Na hela unatoa mwenyewe.
Kuna dhambi mimi naweza kushiriki, sio dhambi hizo, ndo nakwambia.
Kwani unatoa hela natoa mimi?
Swala liwe unatoa, yani ile kushiriki tu kuambia bwana fulani ndo anafanya jambo. Kwanza siwajui. Siende mbali sana. Siwajui.
Basi hata sio wengine wanasemaga hata waganga wanatoa.
Wewe uwe mganga na mimi nawaombea, ukitoa mimba na mwanamke wako afe, wewe ukiwepo. Mimi ndo dua naombea. Na mimi sio kwako tu, mimi namwombea mwanamke yoyote anayetoa mimba afe, yoyote.
Nanga, unajua nikwambie kitu kimoja?
Yoyote.
Mimi ndugu yako bado sielewi kabisa.
Udugu, mimi madugu makafiri, madugu mashetani siwataki. Wewe sio ndugu yangu, wewe ni shetani.
Haiwezekani ufanye mapenzi mwenyewe, usitumie kinga mwenyewe, alafu eti hapa hapa hivyo unajua unavyoenda kumuumiza huyo mdada wa watu.
Nishaongea naye.
Kuongea naye ndo nini?
Tumeongea na akakubali. Akasema fresh.
Yaani hapo ndo ukiambiwa wanawake walimu wao kipofu unakubali rafiki yangu. Yeye kakubali kutanua miguu, kakubali kufanya vitu vya kipumbavu, sasa hivi tena nakubali kwenda
Kwa sababu umeona bana? Pale kosa la kwake. Kwa sababu wewe nimeshamwambia.
Sio kosa la kwake mpumbavu, kosa la wewe mwenyewe la kwako.
Nimeshamwambia wewe usipate mimba. Mimi si nimwambia?
Usipate wewe ulishindwa kujizuia wewe.
Ah.
Ulishindwa kujizuia wewe. Na kama hutaki mimba kwa nini unafanya mapenzi?
Mimi bwana. Alafu sasa yule pale unajua kanifanya mimi kusudi.
Wewe ndazimu wewe.
Ndio maana nimemletea.
Sio kusudi wewe, kwanza hizo story mimi sizitaki.
Yule kwa sababu unataka kuniambia mimi mwanaume wake wa kwanza, mbona kwingine kwa hajapata mimba?
Unakuwa unaleta mambo ya kipumbavu tu. Acha uchizi. Kwani wewe ulishindwa kama hao walikuwa wanajitunza?
Aje kupata kwangu mimi?
Wewe utajuaje kama hao walikuwa wanajitunza? Wewe umeshindwa kujitunza.
Sema nimemzingua. Sema hii afu ni ndogo tu, kwa hiyo pale ni
Swala sio ndogo. Swala wewe unashindwa kujicontrol, wewe unashindwa kusimama na akili yako. Hivyo unachokifanya unaenda kutengeneza haya. Mfano leo mnaenda kutoa mimba kwa binti, kizazi kimetoka, kizazi kimeharibika, wewe utajuaje kama mtoto ndo wa kwako wa mwisho?
mwanangu na madua mabaya wewe.
Sio madua mabaya. Mimi nawaombea mtu anayetoa mimba afe. Mimi naombea mtu anayeshiriki hilo jambo kizazi chake kiwe cha mwisho. Mimi ndo vitu ninavyoomba. Uzikwe na bunzi mbwa wewe.
Unajua ndugu yangu nikwambie kitu.
Mimi na wewe udugu haupo, Musa, usilazimishe.
Mimi kama nimekosea mara sawa, mimi kama nimekosea mara moja.
Wewe sio umekosea mara moja, umekosea sana.
Nishakwambia
Mpaka unafikiria mtu akatoe mimba, ina maana wewe hiyo ni kawaida yako.
hapana, mimi sijawahi.
Wewe hiyo ni kawaida yako.
Lini nimekwambia kama mambo hayo?
Inawezekana hujaniambia mimi, umemwambia mtu mwingine. Leo umemwona yule sasa atakuchoka, umeamua kuja kwangu. Nyinyi si ndio watu wa kubadilisha vitu?
Kwa sababu hapa saizi
Kaka, kama umefikiria tu njia sahihi ni kutoa mimba, wewe ni muuaji. Yaani umekosa njia zote ukaona ni kutoa mimba, wewe ni muuaji. Kwa hiyo Musa hapo atakusema wewe ni mtoto.
mimi hapa
Nakwambia hivi, wewe unajiona mtoto, kukaa kwenu pasikulemaze bwege, una miaka 33. Kukaa kwenu pasikulemaze. Wewe unatakiwa utoke ukapange maisha yako, mpuuzi mmoja wewe. Wewe unakaa kabisa eti oh, atoe mimi sijajipanga. Unataka ujipange ukiwa na miaka 50? Unataka ukajipange kufanya maisha ukiwa na miaka 50? Tena mshukuru babu yako fala wewe. Mshukuru babu yako ndo kapambana hapa mjini kuweka kibanda. Bila hivyo nyinyi mngekuwa mshaolewa. Nakwambia ukweli, mngekuwa mshaolewa. Wewe mimi siku yake mimi nakwambia ukweli bwana wewe.
maneno gani nanga, maneno gani manga?
Maneno naongea mazuri. Unafikiri maneno naongea mimi mabaya? Naongea maneno mazuri. Mngeolewa kweli. Mwanaume katika ukoo wenu ni babu yako. Kapambana hapa mjini mpaka katengeneza nyumba. Wewe unafikiri bila yeye saizi mngekuwa wapi? Tungekuwa tunabadilishana majina hapa. Leta mambo ya kishenzi bwana hapa. Mtoto wa kiume una ndevu, umejazia, mtu akikuona hivi anajua shababi, bonge la jitu lina maamuzi. Kumbe lofa.
Sasa pale
Wewe ungekuwa utaki mtoto, ungekuwa utaki, usingefanya hivyo ulivyofanya. Kulikuwa na haja gani? Au ndo kwa sababu mna nguvu za kiume basi mnatumia tu kiajabu ajabu? Wewe unafikiri wanaopambana sasa hivi hawana watoto wao wehu?
nanga basi bwana aishe.
Swala sio yaishe. Na mimi nasema hivi, na lolote Mungu, kama dua hili utalisikia, atakayetoa mimba wa Musa afe na Musa akamatwe.
Haya aishe. Haya haya.